Shalom, shalomu watu wa Mungu. Mungu ametupa neema. Leo nataka tujifunze juu ya topiki hii. Topiki ya leo nasema hivi kwamba ndoto na maono 9 unapoanza kuyaona, jua Yesu Kristo anakujulisha juu ya nyakati za mwisho. Kusoma kitabu cha Mathayo 24 anazungumzia juu ya nyakati za mwisho zitakavyokuwa na lazima tujiandae. Lakini pia soma Joel sura ya 2 mstari kuanzia 28 mpaka 32. Ina maana Mungu anatuonya juu ya nyakati za mwisho. Sasa nataka ukianza kuona haya ndotoni, Yesu Kristo anakupa taarifa juu ya kujiandaa, kujitakasa, kujiosha na kujiweka safi, lakini pia kutenda haki na kuzingatia kupenda kusoma neno, kuomba, kufata utakatifu, kujitenga na maovu, lakini pia kujitoa kwa ajili ya wahitaji na kusamehe dhambi. Wale waliokosea ukawasamehe nawe ili uweze kusamehewa. Sasa haya ni mambo uanze kuyaona, na kama ukianza kuyaona hakikisha unasamehe na unasamehewa na wewe pia. Kusoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Lakini pia maandiko yanasemaje? Anasema kwamba lazima tuwaombee maadui zetu, tuwabariki wanaotulaani, tuwapende wanaotuchukia, tuwasamehe waliotukosea na kuwaachilia wote tuliowashikilia. Maana bila kufanya hivyo hakuna neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka tupo kwenye agano jipya, hatupo kwenye agano la jino kwa jino, wala hatupo kwenye agano la vita ya damu na nyama kama kipindi kile cha kina Musa. Hapana. Tupo kwenye kipindi cha ulimwengu wa roho. Ina maana tunapozipiga roho kwenye ulimwengu wa mwili kuna mambo yanaendelea. Kuna watu wataokoka, kuna watu watakimbia, kuna watu watatubu dhambi zao, kuna watu watatuogopa, hawatotudhuru. Ukisoma Waefeso 6 sura ya 6 10-18, maandiko yanasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Na vita yetu ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Kwa lazima tujipange, tujiandae. Mungu anapotaka atuokoe siku ya mwisho na pia atutenge na uovu duniani, kuna ndoto anaanza kuonesha. Kama ulishawahi kuona mmojawapo ya ndoto kama hizi, basi anza kujiondaa, anza kujitakasa, anza kusamehe, anza kuishi maisha matakatifu, anza kusoma Biblia sana na kuomba sana na kufunga sana, ili Mungu azidi kuwa upande wako na uzidi kuwaongoza watu wengi kuokoka na kumjua Kristo. Ndoto ya kwanza, ndoto unaona nyota zinadondoka. Hiyo ni ishara ya siku za mwisho. Nyota kudondoka ina maana ni malaika kudondoka au vitu ambavyo vilikuwa ni vya thamani lakini sasa si vya thamani, kwa sababu maandiko yanasema mbingu zitatoweka na dunia itatoweka. Ina maana kila ambacho hakijaandaliwa kwa ajili ya Mungu, Mungu atakiondoa kwenye ufalme wake, na hapo ndipo shetani na malaika zake wote watadondoshwa. Lakini mbili, jua linatiwa giza, ina maana hakuna nuru tena. Mwezi utakuwa mwekundu, ina maana kuonesha hatari. Mawingu yatakuwa meusi, ina maana kuonesha uwepo wa Mungu tena hakuna, na baraka za Mungu kwa mwanadamu hakuna, labda kwa wale wateule tu. Lakini pia tano ni unapoona wanatupa kwenye moto. Unashangaa watu wanatupa kwenye moto, maana majira ya mwisho kitakachotokea ni malaika wa Bwana watatumwa, wale wenye chapa ya Roho Mtakatifu na walioandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, hao watakuja kurithi uzima. Lakini wale ambao watakuwa wenye dhambi, waovu, wote watatupwa kwenye ziwa la moto. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 na Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 21, utagundua hichi ninachosema. Lakini sita ni unapoona ndoto, unaona kimbunga na upepo mkali unataka kukuswaga. Ndoto na upepo mkali unataka kukuswaga. Unapoona hayo, basi jua si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida kwa sababu gani? Ina maana kuna hatari inakuja, kuna giza linakuja. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 29, 24 mpaka 29, sura ya 7 Mathayo anakwambiaje? Anakwambia wale watakaopuuza kulisikia neno la Mungu na kulifanya, ina maana mafuriko yatakapokuja, kimbunga kikaja, Upepo ukaja, ina maana majira yale ya majaribu, majira yale ya mwisho, ina maana nyumba zile zitadondoka, ina maana maisha yako yataenda jehanamu, maisha yako yatapata majanga, maisha yako hataweza kusimama. Ni kama wale waliopanda mbegu zao kwenye barabara ambao shetani atakuja azinyofoe, au waliopandwa kwenye mwamba ambao hakuna maji, ina maana watastawi kwa muda, lakini baadaye watanyauka, au waliopandwa kwenye miiba ambao baada ya muda watasonga, shughuli za dunia zitawasonga, mwisho wa mwisho hawatoivisha chochote. Lakini ndoto ya saba ni ndoto unaposhangaa kwamba mbingu inatoweka na nchi inatoweka. Unapoona ndoto hizo, si jambo la kukaa kimya. Anza kujitakasa, anza kukaa vizuri na Mungu, maana ni majira haya na watu wengi sana wanaota hizo ndoto. Wengi wanaona farasi na bendera nyeupe zikisimikwa sasa hivi duniani, na maana tupo kwenye majira ya mwisho ambao tunatakiwa tujiandae na tujitakase. Lakini nane ni watu wengi unashangaa wanafufuka ndotoni, wengi wengi wengi. Ukiona wanafufuka wengine aidha kwenye hukumu, wengine kwenye uzima wa milele, jua ni ishara Mungu anakujulisha ujiandae, maana ni majira ya mwisho. Kumbuka, usipojiandaa, hata kama si unyakuo, lakini kuna watu ambao tulikuwa hatujui tutaondoka lini duniani, mara ghafla kifo kikatokea. Kwa hiyo ukiondoka kabla ya kujiandaa au ukaja ukakosa unyakuo, yani yote ina maana ni hatari kwako. Kwa hiyo ndo maana unatakiwa muda wote, saa yoyote, dakika yote uwe safi, kwa sababu asilimia kubwa hatujui ni yapi yatakayotokea mbele yetu. Leo tunajua, lakini kesho hatujui nini kitakachotokea. Kuna watu walikuwa wanatamba juu ya siku zao, maisha yao, lakini baadaye sauti ilipokuja ikasema, wewe mjinga na wewe mpumbafu, watahitaji roho yako. Soma kile kitabu cha juu ya yule tajiri mjinga ambaye alijiwekea akiba sana asijitajirishe mbinguni. Alipojiwekea akiba, lakini baadaye Roho wa Mungu akamjia, akatuma malaika wa Bwana akamwambia, wewe mpumbavu tajiri, tunahitaji roho yako leo. Sasa jiulize, huo utajiri uliouweka utatumika na nani? Lakini tisa na mwisho, unaona watu wanapaa mbinguni, na maana ni majira ya kukuonesha kwamba unyakuo unakaribia. Kwa hiyo jiandae. Mimi naitwa Apostle Johannes John, ningependa chukua hatua rafiki yangu, maana usipokaa vizuri na Mungu baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kumbuka vitu vinyonge, watu wenye dhambi, wazinzi, waoga, wasioamini, wachawi, waganga, waabudu sanamu, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Soma kile kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 na Wagalatia sura ya 5 16 mpaka 21, utajua nini ninachomaanisha. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.